Yes bana, karibu mwanamichezo, tuzungumze football nikiwa na Shabani Mpira Pesa, mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa ambao anapatikana Magomeni Mikumi. Kaka Shabani, uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Wema kabisa.
Buheri wa afya kabisa. Naam.
Bwana, hongereni bwana. Simba Sports hivi sasa inacheza katika namna ambayo sio wana Simba tu, hata watu baki kama wanaifurahia hivi.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu baada ya kukuruka kala za hapa na pale na maneno mengi ya kutengenezewa na fitina nyingi zilizokuwa zinaingia kwenye timu yetu, sasa hivi tunaona hali imetulia na hiyo ndo matarajio ya wanasimba wengi. Ni wapongeze wale ambao wameleta utulivu kwenye klabu yetu. Sasa hivi klabu yetu imetulia na watu wanaona football ya CECAFA ambayo inaongozwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande fulani kila Mtanzania au kila mwana CECAFA anafarijika Simba sasa hivi kurudi katika ubora wake, kwa sababu watu wanaona starehe ya mpira sasa.
Ni kweli mnajitutumua?
Sisi tunacheza mpira, hatujitutumui. Sijaelewa kujitutumua maana yake ni nini. Sababu si klabu yetu ya mpira, sijaelewa kujitutumua ni maana yake ni nini.
Ally Kamwe anasema kwamba mnakamia sana baadhi ya mechi ikiwemo na ya kwao pia.
Kwa sababu chawa anatumika, lazima aseme hivyo. Si hatuzungumzi mpira wa kichawa, si mpira wetu huko kwenye pitch. Ndio maana kuta mpaka leo sisi bora. Sisi bora, lakini wanaojitutumua wale ambao wanajipa ukubwa ambao sio wao. Leo kuna watu wao wanasema na ndo namba moja, wakati hata CAF kwenye CAF ranking ndo kwanza toka wazaliwe mwaka 35 ndo wameingia 10 bora. Sasa anajitutumua nani? Lakini sisi mpaka CAF nadhani wamekuja kutupa ile heshima ya nafasi ya 5 kwa sababu tumefanya vizuri kwenye pitch, si ndio hivyo? Lakini wao wamejitutumua muda mrefu, wao nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya kwanza ile ya uongo. Wao si wanaidiwa nini, kumbe uongo. Wao wanaenda kusajili wachezaji wa ovyo wakina Buba Jaberi, wanaenda kutangazwa uongo. Wao wanajifanya wao ndio wakubwa wa mpira hapa sijui Tanzania, kumbe story ya uongo. Sasa kati ya sisi na wao wanajitutumua nani? Leo wao ndo wamezimiliki timu nyingi kwenye ligi hii, onekane wao wanafanya vizuri, baadaye wakienda kwenye mashindano ya kimataifa wanatia aibu nchi. Kwenye utawala wetu sisi wa miaka 4, kama kumbukumbu zangu zinasema uongo, ligi imetoka nafasi za mbali kabisa mpaka ikawa nafasi ya 4 kwenye ligi yetu. Ligi yetu katika ligi bora Afrika. Lakini katika miaka 4 yetu ambao tulioshiriki mashindano tumekuwa timu namba 5 katika ubora. Sasa wao miaka 4 yao sasa uliza, afu hali akupe majibu, afu wamuone wanaojitutumua ni nani. Na hata Haji alisema wachezaji wa nyuma mwiko wanajituma kila mechi, wanatumia nguvu sana kuliko akili. Na hata ukiangalia wachezaji wao wanaonekana mtu anang'ata meno. Kumbe mpira hauhitaji kung'ata meno, mpira unahitaji akili ya kawaida kama kitu anachofanya Rushine De Reuck. Ukitembea anatembea na nimefurahi kwa sababu staili unakuja nayo na yeye ndo anakupokea.
Umemtaja Rushine na umecheka.
Chobwedo alijua labda Rushine kwa ile rangi yake labda dhaifu, akaamua kumtumilia nguvu. Rushine akawa anamtumilia akili tu, akienda anagonga tu, anachukua mpira anaanza, Chobwedo anabaki peke yake. Baadaye akajua yule akimkimbiza hawezi kukimbia, akikimbia Rushine analala, sliding tackling, anagusa mpira, anamwacha Chobwedo anaondoka mbele. Kwa hiyo ni mtu ule ule ndio mpira wa kisasa. Nadhani mechi ya jana TRA na Simba, kila Mtanzania anayependa mpira akafurahikiwa na hiyo mechi. Yes.
Bwana, muda mchache tuliona pia kuongezwa kwa mkataba wa mchezaji wenu Elie Mpanzu Kibisawala. Wako wengine ambao walikuwa wanasema kwamba mwamba na mapenzi na Jangwani. Tumeona leo tajiri kafanya yake.
Kwanza Mohamed Dewji tajiri apepewe.
Mohamed Dewji
Tajiri apepewe. Uje anacheka sababu gani? Jana nimefurahi hapo sauti yangu imekufa. Yaani nazungumza sauti yangu imekufa, lakini mimi najua sehemu anapokuwa tajiri Mohamed Dewji akiharibiki kitu. Hata si hatunaga propaganda. Lakini nichukue nafasi hii kwenda kuwapongeza wale wote ambao wanaoengineer issue ya wachezaji wetu wa kikosi cha kwanza kubaki kwenye kikosi. Nadhani Elie Mpanzu ni mchezaji wa tatu kuongeza contract ya kutumikia misimu mingine ya mbele. Tumeongeza Rushine De Reuck, tumeongeza Yusuf Ali Kagoma, leo tunaongeza Elie Mpanzu Kibisawala. Niwapongeze kwenye hili, lakini niwaambie wengine wapinzani wamewagawa kwenye timu yao ili wawatawale. Simba tutawaliwi kibepari, Simba tunatawaliwa kwa nguvu moja.
wamewagawa, unamaanisha nini?
Wamewagawa ili wawatawale. Leo Kuna Yanga ya GSM ambayo ina Hersi na Ghalib Saidi. Alafu kuna Yanga yenyewe ya wale wana Yanga.
Ya kina Magoma hii.
Ehe, sasa Yanga ya GSM ya Ghalib Saidi imewagawa Yanga. Ndio maana hata katika mikutano wanaenda viongozi yao watawi. Yanga yenyewe ya kina Magoma wanaenda wote. Si umeelewa manake? Kwa hiyo wamewagawa ili watawale. Ndio maana hata Ali anachoongea yuko katika upande wa kuwagawa Ghalibu na Hersi. Yeye kazi yake kusema, kwa sababu yeye ni chawa wa viongozi. Sisi hatusemi. Tajiri anafanya vitendo. Na tajiri akikutuma ukamletee dada wa kazi, kama hujampata dada wa kazi, tajiri atataka wewe ndo uwe dada wa kazi wa kulikava nafasi ya aliyekutuma. Kwa hiyo hali sasa aende kwa Ghalibu au kwa Hersi akawe dada wa kazi baada ya kumkosa Elie Mpanzu Kibisawala. Si umeelewa maana yake? Tajiri na ndo alivyo, yaani akikutuma sehemu ukikosa, basi atahitaji kila alichokitaka kule akipate kwako. Kuna watu walitumwa wakina Sindo nani yule dogo yule Muhaya yule Ansi Ansi na yule mkusanya sadaka yule yuko EFM mfupi nani Ambukile, walisema kwamba Elie Mpanzu ana mahaba na mapenzi na Yanga.
Na Young Africans.
Sasa tunaomba watueleze walikutana naye kwenye maeneo gani Elie Mpanzu mpaka akawaambia yale maneno. Aliwaambia wakati wako kwenye maeneo gani na wanafanya kitu gani mpaka Elie Mpanzu akamwambia ana mahaba na timu ile. Watu thibitishie hilo. Lakini la pili, warudi kwa wenye Yanga yao wakina Magoma, wakawaambie kwa nini waliwaongopea kwamba kama sio dirisha dogo dirisha kubwa anaenda kwao. Leo Elie Mpanzu kasaini contract ya miaka miwili kwenye klabu yake pendwa, ambayo klabu hii na wao nyuma mwiko walimfuata wakati akiwa Kongo, akawachenga, mwisho wa siku akaja kwetu, lakini kwa sababu wamewagawa ili wao watawale, kundi la mabonyenye na ndo linaloongopea kundi la wenye Yanga yao. Si umeelewa?
Uelewa?
Kwa hiyo hawa mabonyenye hawa ndo wanawaongopea hawa wenye Yanga yao. Ndo maana wanasajili wakina Buba Jabe mizigo. Leo yule Buba Jabe hawezi kufanana na yule winga wa nani TRA.
Vipi hiyo Chobweni?
Chobwedo. Chobwedo uko juu. Lakini watu wametengenezwa kwa sababu ni machawa. Lakini Buba Jabe ndani ya Chobwedo, Chobwedo ni mzuri na Chobwedo Mtanzania.
Kwamba Young Africans wameteseka kwenda kumchukua
Si umeona mizigo? Sasa Okelo na Chobwedo mzuri nani? Sijui umeelewa mwanangu.
Ndio.
Kwa hiyo kama waliwagawa wa watawale, waongopee wakiwa kwenye mageto yao, sio kwenye halaiki ya Watanzania. Watanzania wana akili timamu kwa sababu hawa Watanzania wamefundishwa hekima na busara ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere marehemu.
Unafikiri kwa nini Young Africans walifanya propaganda namna hiyo kusema Mpanzu anaenda kwao kuwaambia wana Simba?
Ili watu waishi kwenye madaraka lazima uwaongopee wale unaoongoza. Sasa wako makundi mawili. Kuna wale ambao wa machawa wa kusema, ndo hao wana mpaka waandishi. Alafu kuna wale wenyewe wakina Mzee Magoma ambao wao sasa na ndo Yanga yao sasa wanajua kila kitu kile kinachoendelea mbele. Lakini sasa hivi ukweli ushaanza kujulikana. Kwenye dirisha hili wamesajili wachezaji wengi wa ovyo. Kwenye dirisha kubwa wamesajili wachezaji wengi wa ovyo. Leo Depo anaonekana bora kwenye mechi za ligi za timu ndogo, big mechi zote kafeli. Lakini anapopambwa na hawa machawa sasa pamoja na huyu msemaji chawa huyu, utasema ule mchezaji labda wa dunia. Sawa? Huyo Buba sijui alipambwa sana baada ya kumfunga Pan Africa. Sawa? Lakini Chobwedo kwenye mechi na wao na ndio mchezaji bora wa mechi. Kwa nini asiwe Okelo? Kwa nini asiwe Buba Jaberi? Akawa Chobwedo. Chobwedo jana kama mchezaji bora.
Jana ndio kushinda.
Kamaliza mechi. Kwa sababu kakutana na timu inayocheza mpira football, Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi kuongezwa mkataba kwa Elie Mpanzu Kibisawala, kwanza nimefarijika kwa sababu nilikuwa na imani Elie Mpanzu ni kati ya wachezaji ambao wamepitia wakati mgumu kipindi cha katikati. Elie Mpanzu alifiwa, Elie Mpanzu kuna vitu vingi vilisemwa, lakini Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri na ni mchezaji bora, na nimpongeze tajiri Mohamed Dewji Mo, tajiri Baada ya Simba Mohamed Dewji, baada ya Mohamed Dewji ni Simba. Huo ndo ukweli. Wengine wanampinga wanatumika kwa njaa zao.
Hakuna namna utamkataa.
Hakuna hata chochoro moja utakalokaa kwenye engo gani ukamkataa Mohamed Dewji. Hakuna. Ukimwona mtu anampinga Mohamed Dewji yuko kwenye Simba, huyo ana njaa, anatumika. Mohamed Dewji ndo katufikisha hapa. Hao wanaomponda leo walikuwepo nje ya Simba, walikuwa hawana sumni ya kusaidia Simba. Leo hao wanaongeaongea Simba tunachangishana hela kwenye viroba, watu wanachanga hela katika kofia kwa wachezaji posho. Hao watu wapo kwenye nchi na umri wao mkubwa, kuna siku wachatoa hela.
Hakuna.
Lakini hao sasa hivi ndo wanatumika. Mtu anasema hatuachie. Unaosema hatuachie maisha yake mlo huo.
Mmoja.
Unaweza kuishi na hao watu? Leo Mohamed kasema anambakiza Elie Mpanzu Kibisawala. Huyo ni mfano.
Miaka miwili.
Lakini kuna vitu vingi kavifanya kwenye Simba mpaka Simba leo wewe unaopiga kelele unaiona Simba ina thamani. Mimi sitoki kwenye mstari. Mimi niwaambie tu watu, nikikaa katika mstari na uamini kwamba huu ni sahihi, unitoi. Kwa sababu nimeona machungu na shida za Simba. Umeelewa? Sasa leo mtu akija tena siku niongopea, mara sijui huyu si afai, mara si huyu anatumika, mara si Mo si anatuhujumu. Hawa watu wachache ambao wanataka kuleta mfumo wa kizamani. Zamani ilikuwa mechi ikichezwa zinachukuliwa pesa za mechi, watu wanaenda kuhesabu chumbani. Viongozi half time ile dakika kama zimbaki 20 hivi wanashuka, wanaingia vyumbani, wanahesabu hela keshi, wanakata mapanga, ili fungu lako mwenyekiti, ili fungu lako kiongozi, mjumbe, katibu. Zinazobaki wanaenda kufikiriwa wanafikiriwa wachezaji. Sisi hela yetu zamani imechezwa mechi uwanja wa Shamba la Bibi. Kuna mjumbe mmoja aliondoka na hela akatuambia hela imeenda kuibiwa Sinza, kakabwa na majambazi. Sasa hivi mfumo ule Simba hakuna. Kuna watu wanamkataa Mohamed kwa sababu yeye ndo kaleta huo mfumo. Wanataka urudi mfumo wa zamani, watu hela wagawane. Leo mjumbe au mwenyekiti mechi ni kikao cha bodi, watu wanapinga huu mfumo. Watanzania wasiongopewa kwa lolote kuhusu Mohamed ndo kaleta mfumo wa Simba. Leo kila kitu kinaenda kwa risiti. Si umeelewa? Na ukimwona mtu anamkataa huyu bwana, basi huyo mtu na yeye anatumika ili mradi mfumo urudi akae mlangoni. Au na yeye katika mahesabu na yeye apewe hesabu. Sasa hivi hesabu zinaenda kwa mipango, CEO ndo anajua mambo yote. Wewe unaletewa taarifa ya mapato na matumizi kwenye kikao cha bodi.
Pengine Shabani tumalize kwamba mnafanya vizuri, lakini Young Africans kwa upande wao wanasema mtafurukuta, lakini pale juu kuwashusha pia ni mtihani.
Simba imeanza 36, Yanga imeanza 35. Maneno yameumbwa na yanasemwa. Tumebeba ubingwa sana na wao wakiwepo. Acha waseme, mwisho wa ligi tutajua bingwa nani. Si hatuongelei mdomoni, si tunaongea football. Na ndio maana nakuta wana Simba wengi sana hata wanaposema maneno yao wanakuwa na mashiko. Si hatuongee propaganda. Leo tuna michezo zaidi ya 17 ili ligi iishe. Michezo tuliocheza michache kuliko michezo iliyobaki mkononi. Ndio maana tunasema ligi acha ichezwe. Leo bingwa hajajulikana, lakini ukiwauliza wao watasema washamjua bingwa kwa sababu kuna vitu vya ovyo wanavifanya. Ndio maana wakibanwa kwenye milija waloiweka ya kuchukua pointi za bure, utawaona wanakurupuka kama watoto haramu kwenye chupa, kwa sababu wanajua mitego yao imebanwa. Leo golikipa anakwenda kumkaba refa. Leo viongozi wao wote wanalalamika kwamba ligi ngumu, wampangiwa ratiba ngumu. Wakati wanashinda wanatuongoza kwa pointi nyingi, hawajalalamika. Baada ya kuona wanadondosha alama, wanatoka sare, sasa hivi wanalalamika. Sasa tuwaambie, shughuli yao wamealika watu wengi, sare walizokata chache, tunaongezea sare zingine tatu. Si wamealika shughuli na watu wengi, wengine hawajapata sare, kwa hiyo tunaongezea sare zingine tatu. Tuambie hii ni football. Football ina matukio matatu. Ndio maana wana Simba tukipoteza tunakausha, tukifanyikiwa tunafurahi. Jana tumefurahi mpaka sauti zimekufa. Na Meja Samuel jana imependeza. Na haijachezwa football ya kukamiana, na haijachezwa football ya kuambizana kwamba niachie goli. Nadhani kila mtu kaona. Sasa wao kama wana mipango nje ya wakafanya mipango yao. Ila nimwambie Ali, nimwambie yule ambukile mtu mfupi kama chupa ya Pepsi, na nimwambie yule mtoto wa Kihaya Mlasenene,
Ally Kamwe.
Elie Mpanzu Kibisawala kaweka mkataba wa miaka 2 Simba Sports Club chini ya tajiri Mohamed Dewji. Wao machawa waliopewa kazi ya kumnadi Elie Mpanzu kwamba ana mapenzi na wao, wakamlizishe tajiri alizike. Hiyo ni kazi yao sasa. Watajua wao watamlizishaje tajiri. Wataenda mlangoni kwake kupiga deki huku amepiga magoti, wataenda kusafisha viatu vyake shoshaini, wataenda kumtolea vyombo akati amemaliza kula, wakamlizishe tajiri. Sababu tajiri Mohamed Dewji kashamaliza kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Ndio maana tunasema Mohamed Dewji na ndo tajiri wa mpira. Leo thamani ya ligi imepanda kwa sababu ya Mohamed Dewji. Ligi yetu imekuwa na changamoto na imekuwa na nguvu kwa sababu ya Mohamed. Kulikuwa kuna matajiri wengi si hatukuwaona kwenye mpira zamani. Baada ya Mohamed kuja kuweka hela ndo wamejitokeza wakina engineer, wakina Ghalibu Saidi, mara leo sio wamejitokeza nani? Uongo. Lakini ligi yetu zamani ilikuwa ya njaa njaa, timu hata kufika kutoka kituo kingine kwenda kutoka kituo hiki kwenda kituo kingine, timu zilikuwa haziendi kwenye ligi hii. Lakini leo kuna timu shasikia imeshindwa kufika kwenye kituo ya ligi kuu.
Hapana.
Kwa sababu ya Mohamed Dewji kaleta mambo. Na nimwambie Mohamed Dewji tunakukubali, hauna baya. Na yeye ndo tajiri wa mpira. Na yeye ni Simba, Simba Mohamed, na Mohamed ni Simba Sports Club. Huo ndo ukweli. Wengine wanaopinga wote wanaongea tu ili mradi maisha yao yaende, lakini hawana uwezo wa kuendesha hii klabu kwa sababu kabla ya Mohamed wao walikuwepo. Mbona Simba wakati na njaa wa kuisaidia? Simba tumeteseka sana jamani. Leo mnamkataje tajiri? Unamkataje tajiri? Hata wakina Jeruti wameweka hela kwa sababu pale kuna tajiri. Leo ningekuwa mimi ndio kiongozi wa Simba, shilingi 10 sina, Simba ina mkataba. Jeruti asingekuja kuweka bilioni 38. Mimi niwaambie ukweli. Tuache ulofa, tusiambukizane ulofa. Narudia tena, nawapongeza viongozi kwa kubakiza wachezaji wetu ambao ndiyo nguzo ya klabu. Lakini kama kuna mwingine anahitajika, mwalimu anamhitaji, waongeze mkataba. Maana najua kuna watu usajili ukifika watapata viewers na kuongelewa baada ya kusema Kagoma na saini miaka 2 tena Jangwani, utasikia kisha ligi. Leo ile hakuna tena sababu Yusufu tayari. Kuna watu watasema Rushine tushamalizana naye kwa kuongea uongo tu, lakini Rushine tayari. Leo Elie Mpanzu Kibisawala, machawa wote waliotumwa kuzungumza zungumza, nadhani sasa hivi matumbo ya uharo yamewakamata na hawana la kusema.
Mwamba kweli kweli.
Nataka waseme, hasa yule mkusanya sadaka kanisani Ambokile. Maka yule kazi yake kukusanya sadaka. Katoka Morogoro kukusanya sadaka, Majizo kamleta mjini, anajifanya mjanja. Tunajua ishu yake yote, mimi iko hapa mkononi. Yule mkusanya sadaka wa kanisani Morogoro kanisani. Leo amshukuru Majizo kamleta Dar es Salaam, anaweka shoshaini kiatu. Tumwambie haijui Simba. Simba imezaliwa kabla familia yake bado haijaingia mjini. Sisi ndo Simba Sports Club, Elie Mpanzu anabaki Simba. Wale wote waliopiga kelele kimya, na wale waliowagawa mfuateni huyo alikomwe huyo, akawaambieni Elie Mpanzu mwingine yuko Kongo au Elie Mpanzu wa Simba, lakini Elie Mpanzu miwili tena mpaka 2028 inshallah.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.